Analibadili andiko kuwa neno. Na anapolibadili andiko kuwa neno, hilo linakuwa ni la kwako. Likisha kuwa ni la kwako, vile lilivyokushuhudia ndani ndio unaweza kuondoka nalo na ukayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia anasema kabla hajapewa hilo neno, kabla ya lile neno kuwekwa kwenye kinywa chake, hakutakiwa kung'oa, hakutakiwa kubomoa, hakutakiwa kuharibu, hakutakiwa kuangamiza, na wala hakutakiwa kujenga wala kupanda. Kwa nini? Kama angeng'oa, yamkini angekuwa anang'oa kwa fahamu zake. Manake lile neno lililowekwa katika kinywa chake ndilo ambalo lilikuwa linatakiwa limuongoze kwenye kung'oa. Utang'oaje? Kwenye kubomoa utabomoaje? Na unatakiwa kubomoa nini? Tunakwenda sawa sawa? Kwenye kuharibu unaharibuje na unaharibu nini? Na kwenye kuangamiza unaangamiza nini na unaangamizaje? Alafu kwenye kupanda upande nini? Na kwenye kujenga ujenge nini? Maana yanazungumzwa mambo sita. Manne ya kwanza ni ya kutoa kilichoko, alafu mawili ni ya kuweka kutoka mahali ulipoharibu, ulipong'oa, ulipobomoa, ulipoangamiza, hapo utapanda na kujenga ili pasibaki kama jinsi palivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kuweka neno kwenye kinywa cha Yeremia. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, katika maombi haya na mfungo huu ninatamani neno lako liwe kinywani mwangu, liwe kinywani mwangu, ili kuniongoza sawa sawa na vile ambavyo Bwana umekusudia, ili nipate kuyaona matokeo ya kile ulichokusudia katika jina la Yesu. Isaya 6. Isaya 6 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Nataka nikuonyeshe. Hii inakupa tu ushahidi. Wakati mwingine tusiposema hivi tukakwambia tu kwenye maombi tamka, tamka. Nasema kuna waliofanyaga hivyo. Isaya 6:6 anasema hivi. Si nimesema Isaya 6. Sasa mbona mimi niko kwenye Maombolezo 6? Itakuwa Isaya 6:6 anasema hivi. Kisha mmoja wa maserafi, sema maserafi. Mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nisikilize. Biblia inasema mmoja wa wale malaika waliokuwa wametumwa kwa Isaya. Na ukumbuke hivi, kwenye Isaya 6 ndio ile Isaya inayosema hivi, alipokufa mfalme Uzia, na alimuona nani? Na alimuona Bwana. Huyu ni mtu ambaye huku nyuma alikuwa anatumika. Yaani Isaya tayari alishakuwa anafanya nini? Anatumika. Anapokuja kwenye Isaya sura ya 6, na wakati kule kuna mambo yameandikwa kwenye sura ya kwanza, kwenye sura ya pili, kuna sura ya tatu, kuna sura ya nne, kuna sura ya tano.
Na huko kote tunaona ni Bwana alikuwa anamtumia, Bwana anamsemesha. Alafu unafika kwenye sura ya 6 unatuambia baada ya kufa mfalme Uzia ulimuona Bwana. Maana yake nini? Nilifundisha tena wakati fulani, nikawaambia sababu iliyokuwepo ni kwa sababu kipindi cha mfalme Uzia, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza kule utaona wanasema hivi, walichokuwa wanafanya hawa wafalme, wako kama wafalme watatu walifanya kitu cha namna hii. Wengi wao hawakuwa wanafanya mambo ya ajabu, isipokuwa walikuwa wanamgeukia Mungu, lakini Biblia inasema hivi, hawakupaondoa mahali pa juu. Kwa hiyo watu wakawa wanaendelea kutumikia miungu bila wao kujua. Kwa hiyo kile kiwango cha utendaji kazi wa neema ya Mungu, acha tutumie hilo neno, wa neema ya Mungu, hakikudhihirishwa kwao kwa kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Na sababu hii ndiyo iliyompelekea na Isaya naye anasema alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Maana yake nini? Alianza kuona viwango vingine vya kimungu kwenye maisha yake. Kama jinsi ambavyo wewe ni mtu ambaye unaweza kukuta hujaokoka leo, inawezekana umeokoka siku nyingi kuliko hata mchungaji. Amen. Inawezekana umeokoka siku nyingi kuliko nani? Kuliko mchungaji. Unasema kuna uwezekano wa mshirika kuokoka siku nyingi kuliko mchungaji? Ndio, uwezekano ni mkubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kama kuna mahali hujawahi kufika. Ni kama kuna viwango fulani vya kimungu ambavyo ni kama hujawahi kuwa na uzoefu navyo. Amen. Ni kama kuna mambo bado hujawahi kuyashuhudia wewe mwenyewe. Tunazungumzia ule uhusiano wa mtu binafsi na Mungu. Pamoja na muda mrefu aliyokaa katika wokovu, lakini kuna mambo bado kwake yakizungumzwa yanaonekana kama ni mambo mageni. Unaweza ukamkuta mtu ana wokovu wa miaka 10, 15, 20, alafu bado hajui Mungu anaongeaje. Kwa hiyo hata akisikia mtu anasema Mungu ameniambia, Mungu akasema, Roho Mtakatifu amenishuhudia, Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu ameniamsha, yaani kwake bado anasema Mungu kamwambia, Roho Mtakatifu. Anachojua baada ya kuokoka ameacha kutenda basi. Na Jumapili ni ibada. Tunakwenda sawa sawa. Tukiendaga ibadani tunasifu, tunaabudu, kuna muda tunaambiwa tutoe nini? Tukishatoa sadaka na mafungu ya 10, mchungaji anahubiri, tunaondoka basi. Kabla sijalala mimi naomba. Tunakwenda sawa sawa. Nikitakaga kusafiri nachukua barua ya kutambulisho kwa mchungaji na namwambia mchungaji aniombee. Nikishaombewa mimi naondoka zangu. Nikishajenga nyumba anakuja mchungaji anaiombea na kaa. Ndio vitu anajua. Amen. Darasa la kwanza mtoto anafundishwa 1 jumlisha 1 ni 2. Alafu anafundishwa 2 toa 1 ni 1. Ukimwambia 1 toa 2 anaishia kukupa jibu haiweze, haiweze, haiweze. Kwa hiyo ukimwekea hesabu inayosema 1 toa 2, anasema ili swali limekosewa. Utaona kwenye chumba cha mtihani ananyosha mkono. Ticha, ticha, ticha. Swali la 7. Haya, tunamsikiliza Rosalia, swali la 7. Ticha anaona swali la 7 limekosewa. Kwa nini? Watu wanaandika wamekosea. Yaani badala ya kuweka 2 huku wameweka 1 huku wakaweka 2 huku. Kwa nini? Swali linasemaje? Wamekosea kwa sababu swali linasema 1 toa, na wakati kiutaratibu inatakiwa iwe ni 2 toa. Kwake yeye akili yake imegoma kwamba hakuna siku itatokea 1 itoe nini? Level aliyoko. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kuna level ukifika sio 1 toa 2. Hizo zimekaribiana. Una uwezo wa kuambiwa 1 toa milioni. Na level hiyo ukifika Mbele ya sawasawa tunalikuta jibu na upande.